Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kufuatilia lakini pia na kujifunza. Mungu ametupa neema tujifunze, na leo tuna topic. Topic ya leo inasema unapoota umevaa kiatu kimoja, Mungu ana maana gani? Ukisoma Ayubu 33:14 mpaka 16, maandiko anasema Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono, katika usingizi, unapomjia kitandani mtu, Mungu anafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Sasa leo tuna topic. Topic hiyo inasema unapoota umevaa kiatu kimoja ina maana gani? Kuona umevaa kiatu kimoja kwanza ni ishara ya kupunguka au kutokamilika. Sasa kutokamilika wapi? Huenda ni kwenye mahusiano. Kama una ndoa, huenda utabaki mwenyewe au utapata taraka. Sasa inategemea unaona umevaa kiatu gani. Kama wewe ni mwanaume alafu ukaona umevaa kiatu cha kiume tu cha mguu wa kulia alafu cha kushoto hauna, basi mke wako atakimbia, atakuacha. Au wewe ni mwanamke unaona umevaa kiatu cha mkono wa kushoto, wa mguu wa kushoto alafu kulia huna, ina maana mume wako atakukimbia. Kwa hiyo Mungu anakuonya juu ya hilo. Lakini pia Mungu anakuonesha kwamba ina maana ni ishara ya kupoteza mwelekeo. Ina maana hatua zako, ulinzi wako, ina maana vimepotea, au nafasi zako zinapotea. Kama ni cheo, kama ni nafasi, au kama ni hatua zako, ina maana zitapata changamoto, zitapata vizuizi. Kwa hiyo angalia ulikuwa unaombea nini na nini kinachoendelea kwenye maisha yako. Hicho kitu ina maana ni jambo linahitaji kuomba ili uondoe disappointment kwenye maisha yako au talaka kwenye maisha yako.